Karibu. Mpelekeni mic.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa, Waheshimiwa wakuu wa wilaya, mamea pamoja na wakurugenzi. Mimi kwa majina naitwa Potipoti Yusuf Ndanga, ni katibu mkuu wa chama cha wamiliki wa baa na kumbi za burudani Tanzania, ambapo mwenyekiti wangu yuko mbele hapa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nayaongea haya kwa niaba ya wamiliki wa baa na kumbi za burudani Tanzania, hususan grocery kwa nchi nzima, kwa sababu chama chetu kinasimamia nchi nzima. Kwanza, sisi kama wamiliki wa baa na kumbi za burudani Tanzania tunakuahidi kupitia kikao kazi hiki cha leo kilichofanyika tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2023, mpelekee salamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama kipenzi chetu Samia Suluhu Hassan, tutamuunga mkono 100%. Pigeni makofi tafadhali. Nayasema haya kwa sababu zifuatazo. Biashara ya baa na grocery kwa miaka 5 iliyopita nyuma ilikuwa kama ni biashara ya bangi au madawa ya kulevya. Wananchi hawa ambao ni sehemu ya waingiza kipato kupitia sekta binafsi nchini, sisi tunachangia pato la taifa, lakini ilifika sehemu tulikuwa tunafungiwa biashara zetu, tunanyanyaswa, mambo yalikuwa taflan. Lakini tunaomba tutumie fursa hii kwanza kukupongeza mkuu wa mkoa na ndugu zetu NEMC pamoja na BASATA. Sasa hivi wafanyabiashara wa baa na NEMC ni baba na mtoto, baba na mwana. Tunaenda vizuri kwa sababu nao walikaa kikao kazi na sisi, tukaongea na mkurugenzi mkuu, zile kelele na baadhi ya mambo mbalimbali kwenye mabaa yetu yameondoka. Ila nilikuwa naomba niongee neno moja. Kuna mashine inaitwa Desperia ambaye inaangalia sauti kwenye maeneo yetu. Ile mashine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatakiwa tuzinunue sisi kama wamiliki wa baa, tuwe nazo kwenye maeneo yetu. Lakini sasa ushauri wangu unakujaje? Mashine zile zilikuja kutokana na masuala ya Umoja wa Mataifa kupitia swala la mitetemo na kelele. Lakini kwa specific kwa nchi yetu kuna chombo hakikushirikishwa katika kuangalia ubora wa mashine zile. Chombo hicho ni TBS. Kwa sababu gani nayasema haya? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kweli baadhi ya wenzetu si waaminifu, wanapiga kelele na wanakamatwa. Lakini kuna wengine ile mashine ya kupimia wanavyokuja kwenye mabaa yetu ni tofauti na jinsi ilivyo na taarifa inazozitoa. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali kupitia NEMC pamoja na ndugu zetu wa TBS, kwanza mkae muangalie zile mashine ubora wake, alafu na sisi kama wamiliki tujue zinapatikana soko gani, kwa sababu wanapokuwa hamna sehemu ya kwenda kuzinunua, tunachangia kufanya nchi yetu inakosa mapato kwa sababu ya watu wachache ambao wanazileta mashine zile feki zinatuletea matatizo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mkuu wa mkoa, ni swala la ndugu zetu hawa polisi. Polisi ni watu wema sana, lakini tuna tatizo moja hapo. Huko na mkuu wa wilaya ya Kinondoni, nampongeza sana na timu yake, kazi wanaifanya Kinondoni. Lakini pia yupo mkuu wa wilaya ya Temeke, yupo mkuu wa wilaya ya Ilala na yupo mkuu wa wilaya ya Kigamboni pamoja na Ubungo. Sasa hawa majeshi yetu ya polisi, tunajua mkuu wa polisi Dar es Salaam ni Jumanne Muliro, lakini ukienda Kinondoni kuna vituo vyake. Sasa unashangaa polisi wa Kinondoni anawasha gari kwenda kukamata Goba ambaye yuko Ubungo. Hii inatuchanganya. Ni kama gari zinapita, unajua kabisa inapita defender moja, defender mbili za sehemu moja, lakini imetoka defender Temeke inaingia ya Ilala, inaingia ya Ubungo, inaingia ya Kinondoni. Tunajikuta yale mapato yetu yanaisha. Huwezi ukafanya kazi bila kushirikiana na wenzako. Jambo la mafuta, ila mafuta tunatoa mpaka yanatuumiza. Ili jambo linaumiza sana mkuu wa mkoa. La mwisho na la msingi sana, baa na grocery zipo kisheria nchini kupitia leseni, Lakini nawashauri ndugu zangu wa manispaa zote tano au wilaya zote tano, kuna wenzetu wameingia sasa hivi kundi kubwa wanaitwa Liquor Store. Liquor Store anakuwa na leseni lakini anaenda kufanya biashara na night club kwenye eneo lake. Baadaye kelele zikija unaambiwa baa fulani napiga kelele. Sasa kwa nini nimeyasema haya? Nimeyasema haya manispaa ikiwezekana tuungane na sisi chama cha wamiliki wa baa ili tufanye tathmini kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam, tuje na idadi ya baa na grocery kwa kila wilaya, itasaidia kuleta mapato. Naomba kuwasilisha.
Asante sana, asante sana. Ehe, karibu hapo. Peni mic hapo. Nitakuja.
Asante sana meza kuu, asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa majina naitwa Mr. Jackson. Mimi ni mwandishi wa habari lakini ni mkurugenzi wa baa inaitwa Mawasiliano Park. Mkurugenzi mtendaji iko pale Ubungo. Mimi nimefurahi sana kwanza mkutano huu ni mkutano una tija kubwa sana kwa wamiliki wenye mabaa. Kama wenzangu walivyotangulia kuzungumza kwamba baa inabeba watu wengi sana. Na kikubwa hapa ambacho amekizungumza mkuu wa mkoa ni kelele. Lakini naomba niseme kitu kimoja. Katika mkoa wetu wa Dar kuna maeneo mimi nadhani tungeambiana kwa watu ambao mnatoa leseni. Watu ambao mnatoa leseni, je, mnazingatia hizo sehemu mnazotoa leseni zinastahili kuwa baa? Jambo la pili, kuna sehemu unaona kabisa hii sehemu sio ya makazi ya watu, kuna baa iko barabarani kabisa, lakini anakuja mtu anakuambia hii baa inapiga kelele na majirani. Hao majirani wanakuwa wako sehemu gani? Najifanyia mfano mimi pale Mawasiliano Park. Pale Mawasiliano Park nimezungukwa na mahakama pamoja na TCRA ambao shughuli zao saa 12 mwisho. Walio karibu pale ni hosteli za chuo ambazo ziko mbali sana. Lakini ukifika pale utaambiwa pia bado ni sehemu ambayo unawapigia kelele wananchi. Je, maeneo hayo mnayazingatia au vipimo vinaenda tu kila sehemu? Je, na hivyo vipimo ambavyo tunavitumia tumejaribu kupima vile vipimo, kelele zake kwa kile kiwango ambacho wanakisema haziendani, hata ukifungulia sabufa vinasoma sauti ya juu. Tumezingatia hivyo vipimo? Na kama tuamini, kama kuna mtu ana kipimo aje hapa DJ afungulie mziki kwa sauti ya chini tupime na hiyo sauti kiwango anachokitaka ili tuwe na jibu la pamoja. Cha kwanza. Kwa hiyo waliokuja na vipimo tuzingatie hivyo vipimo. Mimi nadhani sio sahihi. Hata ukiwa sahihi kuna sehemu ambazo sio sahihi. Kwa huu mkoa wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umesema ni mkoa wa kibiashara, na mimi nakuunga mkono kauli yako kwamba wasiotaka foleni waondoke kwenye mkoa wetu, lakini pia wasiopenda kelele nao waondoke, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu watu wanahitaji kelele. Kuna sehemu ambazo unaona kabisa hapa panastahili kelele, wakazi wanaendelea kung'ang'ania maeneo hayo, au halmashauri zitenge maeneo yenye kelele kwamba hapa hautaruhusiwa kupewa leseni ya baa hii kwa sababu kuna makazi.
Uliweke vizuri hilo la kelele, maana wanachukua waandishi wa habari hapa kwamba kelele ni mahali popote au zinakuwa ndani ya kwenye ile baa yako.
Ndio. Yaani maana yangu ni hivi mheshimiwa, kwenye baa kwa mfano nimekufanyia mfano wa hiyo baa ambayo ipo katikati ya sehemu ambayo sio makazi ya watu.
Ndio.
Kelele zipo. Kwa mfano kuna sehemu zingine unaona hata mimi mwenyewe kuna sehemu nikienda na keleka kelele ambazo zinapigwa kwenye ule mziki wa baa, kwa sababu kuna sound engineer, kila mtu saizi amekuwa sound engineer, anafunga mziki anavyotaka, mziki unakuwa na kelele, hata mimi mnywaji unanikwaza. Lakini kuna zile kelele za kumfanya mtu aliyopo hapa ndani ana enjoy na sehemu mtu mwingine akeleke. Lakini jambo langu ni moja, tunazingatia kutoa leseni kwamba hii sehemu inastahili kuwa na baa. Kwa mfano juzi wamefungiwa wenzetu wa pale Masaki warehouse pamoja na Element. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hebu angalia ile Element na warehouse ziko barabarani na maeneo yake makazi yako mbali, lakini wale watu wamefungiwa kwa kelele. Ni sehemu gani ambazo zinaweza tukaenjoy? Na ukienda kelele zao, miziki yao wamefunga kiprofessional kabisa. Sasa sijajua halmashauri mnavyotoa leseni, mnatoa leseni kwenye makazi?
Wamefungiwa na nani hao? Wamefungiwa na nani? Mamlaka gani?
Walifungiwa wiki zilizopita Element pamoja na warehouse.
Alifunga NEMC, alifunga halmashauri.
NEMC ndio waliofunga kwa sababu ya kelele. Lakini jambo lingine NEMC, naomba Sasa hivi naona NEMC tumewajua sana kupitia mabaa. Tulikuwa hatuwajui. Kuna kero zingine kwenye ida. Unajua kwenye mabaa NEMC ndio tumewajua sana. Jamani, kama mnasimamia mazingira, wateja wetu kuja baa wanapata shida sana kwenye barabara humo, kuna magari yanapiga kelele, kuna magari yanatoa moshi, mnayaangalia au mnaziangalia baa tu? Ukienda daladala, kuna daladala ni chafu, kuna magari yanatoa moshi, mnayazingatia? Maana tumewajua kupitia baa, ndo akili yenu yote imehamia hapo. Si asina maana mbaya, lakini tujenge hili jambo kwa pamoja. Kama kweli mko kazini, tuangalie maeneo yote, sehemu ambazo zina kero. NEMC, naomba mfuatilie hili jambo. La kwanza mashine na watu wanaokuja kwenye starehe, mioshi imezidi kwenye madaladala huko. Hayo magari mnayaangalia? Kwa hiyo jambo langu jamani ni hilo. Asanteni.
Asante sana. Haya, kabla sijaenda kwa wanaume tena, naomba wanawake nyoshe mikono. Mambo ya kusemaga walidominate wanaume tu sitaki. Wanawake nyosha mkono. Si mmekuja wa mama, simpo wa mama? Wadada simpo? Nyosheni mkono kuweza kuzungumza hoja. Wote ni wafanyabiashara hapa. Jamani, mmezielewa hizi hoja eh? Nadhani wakuu wa wilaya pia mnazielewa hoja hizi. Kama kuna mabaa yamefungwa, amefanya hivi, nafikiri na nyinyi mnachukua ili pia kuweza kuangalia nini la kufanya baadaye. Karibu.
Asante. Habari, naitwa Neema Mkwizu. Habari, naitwa Neema Mkwizu, nawakilisha kitambaa.
Kiki hiyo, ila nimezoeleka kwa Jacqueline. Mimi nipo maeneo ya Mlimani, Mlimani City, tumepakana na Mlimani Tower na madalali. Pale kulikuwa na mpangaji wetu anaitwa, baa yetu ilikuwa inaitwa KP Lounge. Lakini ninachoshangaa wanaofuata ushuru wa taka tunaambiwa kwa mwezi 100,000 jikoni na kwenye baa. Yule mpangaji wetu aliondoka, alituachia deni. Sasa sijajua mpaka sasa hivi, ina maana wenye mabaa wote huwa ushuru inachukuliwa shilingi ngapi? Maana inanitatiza. Tumeachiwa deni lakini gari halipiti kwamba pale kuna deni. Mimi najua kwenye mabaa labda ni 20,000 au 50,000. Sasa labda wenzangu sijui wanalipa shilingi ngapi?
Kwenye mabaa nimeambiwa 60,000.
60,000. Jikoni pamoja na baa yenyewe. Naomba nifafanuliwe hapo.
Aya. Asante. Kwenye ubebaji wa taka mara nyingi kwa Temeke kuna shilingi 60,000 na 120,000 kutokana na biashara ilipo.
Ndio.
60,000 mpaka 120,000.
Sawa, nimeelewa. Kwa hiyo hii laki sio sahihi. Ni sahihi.
Maana yake 60,000 mpaka 120,000.
Ila biashara ngumu jamani.
Sawa, nafikiri labda tuliandike alafu ndio maana wanasema tunaomba muda uwe mrefu ili muingize mapato.
Tunaomba mtusaidie kwa hili.
Sawa. Haya, hapa huyu hapo hapo pale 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 pale.
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Alex Dastani, ni msimamizi wa baa ya Dagadaga Bar iko Ubungo. Mimi na machache matatu tu ya haraka haraka. Cha kwanza ni NEMC kuto kuacha barua na kuandika kwa Kiingereza. Si kila mtu anakuwa amesoma kwa Kiingereza, anajua kusoma Kiingereza, lakini tungependa iwe na Kiswahili kwa kuwasaidia watu wengine. Kwa nini? Kuna siku wamefika pale ofisini kwangu wakahitaji niweze kusaini, lakini laiti ningekuwa sijui kusoma ingekuwa ni shida, kwa sababu ina vifungu ambavyo vimewekwa ambavyo kama nikisaini maana yake hapo hapo natakiwa nisimame kuto kuendesha shughuli za baa. Lakini pili, wanahitaji muhusika mwenyewe na si meneja. Usiku umefika, muhusika hayupo, yuko meneja. Ni changamoto kidogo ambayo inakuwa inatukuta. Lakini kitu cha pili, muda kurekebisha tuliopewa ni saa 12 jioni wa ufunguzi wa baa na si saa 10.
Ni saa 12 leseni inavyosema mpaka saa 6, I mean saa 5 na dakika 59. Huo ndo taratibu. Huo muda ni mdogo sana. Lakini kitu cha tatu, tunafungiwa mabaa kwa kutangazwa kwenye media. Tena unakuta ni media kubwa tu ambazo watu wengi wanaziona. Mtu ametumia muda mwingi kuweza kuinvest. Unapoifunga baa na kuitangaza kwenye media, watu wengi wanasikia na kuona, maana yake watu hawatafika kwenye ile baa. Lakini unapoifungulia hauitangazi tena, unapata sasa sisi tupate nguvu kubwa tena kuanza kutumia kuitangaza baa kuwa imefunguliwa. Tungeomba kwenye hilo, kama nguvu kubwa inayotumika ya kuitangaza baa fulani tumeifungia, basi tumia na ule muda kututangaza kwamba sasa wamelipa faini na wanaendelea kufanya huduma. Kitu cha mwisho kabisa ambacho ningeomba, kwa msaada wa kwenu nyinyi ambao mnatusaidia, ni kwamba faini ni kubwa. Kwa mfano kama wenzetu walifungiwa kwa shilingi milioni 5. Baa kwa siku tunavyofahamu sisi, unapoingiza baa mauzo yako kwa siku unaweza kukuta 300,000, 400,000 mpaka milioni 1 at least. Yani hiyo ni baa kubwa sana. Unapompa mtu faini ya milioni 5, kumbuka mtu huyo baa hiyo hiyo amechukua mkopo serikalini, anahitaji kufanya rejesho, na unafungia biashara zisiendelee. Unategemea mimi nakulipa vipi? Au tunalipa watu ambao wamekopa mikopo kwenye benki, wanalipa vipi ikiwa tayari umeizuia baa isiendelee na taratibu? Nachofikiri kama kuna shida imetokea na kweli mtu anahitaji kupigwa faini, basi utaratibu ni kwamba mtu apewe muda wa kulipa, na huku biashara ikiwa inaendelea. Ukiisimamisha biashara na mimi nimekopa, naipata wapi pesa ya kuja kulipa? Kwa maana hapo hakuna urafiki na tayari umesharudisha umaskini kwangu mimi pamoja na kwa familia ambayo zote zinazozunguka na yule mtu anayetubeba sisi. Na vile vile tunaumia ni sisi ma managers pamoja na wafanyakazi wengine. Huyu mtu ambaye amefungua baa ana uwezo kabisa wa kuachana na swala la baa akaendelea na utaratibu wake mwingine, hata akafuga ng'ombe. Lakini sisi ambao tunaoisimamia hii, ambao baadhi yetu wengine pia hatuna elimu ambayo inaweza katufanya sisi tuajiliwe serikalini au tufanye sehemu nyingine, huku ndo tunapopaweza, basi tuangalie namna ya kuweza kusaidiana. Tofauti na hivyo, hizi inakuwa ni kubwa sana gharama za ulipaji wa faini. Tuangalie na mapato mtu anayoingiza, faini at least iwe affordable, japo tunajua adhabu lazima ikuume ili usirudie, lakini ni kubwa kuliko inavyotakiwa, kuliko mahitaji ambayo tunaingiza. Ni hayo tu, asante.
Asante sana, twende kule.
Ni vile vibanda vinavyokuwa pembeni. Vile vibanda na vipombe wanaviuza vidogo vidogo, vinajulikana kama visungura. Wale watu ni wasumbufu sana. Alafu linapokuja swala la watu wa usalama wanakuja, vile vibanda hawavioni, wanaona baa kubwa. Hata ikitokea issue kubwa imetokea, labda vibaka wameshikana huko, inatambulika baa ya jirani kwamba ni baa ya Type C ambayo ni kubwa, lakini kumbe wale watu si wateja wa Type C au wa baa ya nyingine ya jirani, wanakuwa ni wale wanaokunywa vile vipombe vile, vinakuwa vinaleta shida sana. Tulikuwa tunataka kuomba kwamba vile navyo basi vitambulike au leseni zao zinapatikana wapi, kwa sababu wale ndo wanakuwa na watu wale ambao wana shida sana sana, ni wagomvi, si wasikivu, si waelewa. Jambo la pili, hawa watu wa liquor store, sisi tumezungukwa na hivyo vitu, ndio maana inabidi tuseme ili tuweze kujua kwamba liquor store nazo pia zina leseni kama baa, au ni kwamba mtu anafika anabeba kinywaji chake anaondoka, au inakuwaje? Labda hapo sisi wengine tuweze kuelewa, kwa sababu wale wanakuwa wanafanya biashara ni muda ambao sawa na sisi tunafanya. Sometimes wanatoka huko wamelewa liquor store, wanakuja kwenye baa, akikaa kidogo anaanzisha vurugu. Saa nyingine unaanza kujiuliza huyu mteja ametoka amelewa wapi? Ukianza kufuatilia alikuwa liquor store. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa. Asanteni.
Kwa wale ambao wamesajiliwa nao wanafunga mlango nje na wanaenda pembeni. Kama
Haya, upande huo huo upande kama njoo hapo hapo kwa huyo. Alafu narudi huko.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi naitwa Boniface Shio, mimi ni mmiliki wa baa. Ila kero yangu nataka nizungumzie lile zoezi la usafi la Jumamosi. Jumamosi ukifungua, mimi nina duka pia. Ukifungua duka lako asubuhi, watu wanakuja na kukamata, inatakiwa ufungue saa 4 siku za Jumamosi. Sasa mimi nafikiri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hilo ungeliangalia vizuri. Kwa nini mtu asifungue duka lake asubuhi akafanya usafi kwenye eneo lake hata saa 12 afungue? Kwa sababu weekend ndio siku watu wanafanya manunuzi asubuhi na nini, kwa sababu ndio weekend watu wako nyumbani. Kwa hilo zoezi Mheshimiwa, naona mimi nilikuwa naomba uliangalie vizuri. Ni hayo tu.
Asante. Malizia hapo pamoja kwanza.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa John Francis, ni mwakilishi kutoka Ibungubaa Mabibo. Mimi Mheshimiwa, kero yangu sometime ipo kwa hao watu ambao ni sungusungu wanaokaaga pale kituoni wakati wa mchana. Inatokea eneo la baa yangu jirani, yawezekana kulikuwa kuna sherehe au kuna msiba. Sasa kunapokuwa na sherehe au msiba, watu wanakuja pale asubuhi, labda gari inataka kuondoka, wanataka waondoke na vinywaji, wengine wanabeba maji, wengine wanakaa pale kidogo wanataka kitu fulani, au kama kwenye sherehe labda waliacha vinywaji vyao pale. Unakuta hawa watu wanatumwa, wanaanza kubeba viti na chupa wanapeleka kule kituoni bila kujua kwamba hawa watu wanaaga msiba au waliacha vinywaji vya sherehe. Hatuzungumzi, wanaharibu shughuli. Kwa hilo nalo Mheshimiwa, nilikuwa naomba litazamwe kwa wale wa asubuhi inakuwaje?
Hapa mwenye nyeusi. Huyu hapa, huyu. Alafu tutakuja hapa. Huyo dada mwenye nyekundu, alafu tunakwenda moja kwa moja.
Kwa jina naitwa Paul Chale na Kigamboni Escrow Pub and Grill. Mkuu wa mkoa, nilikuwa na ombi kutoka kwako na nanukuu maneno yako kwamba umetuagiza kipindi hichi cha sikukuu tuwe mabalozi wa usalama, na pia ukaongea kwamba umetoa likizo kwa mapolisi. Nilikuwa naomba pia upunguze, utoe likizo kwa watu wa TRA, wabaki wale wanaopenda kazi, kwa sababu kipindi cha likizo saa 9 usiku, labda kama tunaendelea kipindi cha sikukuu au saa 8, TRA nao wanaibuka, wanakuja kama wateja, wanaagiza maji moja. Sasa mtu wa kaunta anakuwa yuko busy na wateja wengi, asipompa risiti ya TRA penalty ya milioni 3. Mkuu wa mkoa, nilikuwa naomba likizo usitoe kwa polisi tu, pia TRA kipindi hiki cha sikukuu wape likizo. Naomba hilo ni ombi langu.
Asante. Haya, twende huku.
Kwa kila wiki tunaita ya usafi, ambako nadhani ni gharama sana kwa upande wetu, kwa sababu unalipia 180,000 kila wiki mbili. Kila wiki mbili unalipia 180,000 kuita gari ya taka. Sasa you can imagine na biashara yetu ya baa ambayo unafungua baa saa 10 jioni mpaka saa 6, muda ni mchache, afu na malipo ni mengi, tuna walinzi, tuna wafanyakazi, tuna vitu vingi vya kulipia. Kwa hiyo ni hilo tu ambalo ni kero kubwa kupitia manispaa, swala zima la usafi. Je, tunaweza kupunguziwa hiyo gharama ya 180,000 kila wiki mbili kwa taka tu? Asanteni.
Haya, nafikiri halmashauri, nafikiri na nyinyi mna nukuu na nini. Sawa, twende hapa.
Asante mkuu wa mkoa. Kero yangu ni moja tu kwenye upande wa halmashauri. Kuna mfumo wa kuchakata leseni ambao unaitwa Tausi Poto. Huyo Tausi unataka katika viambatanisho ambavyo unatakiwa kuambatanisha ili uweze kupata leseni ni pamoja na hati ya nyumba. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, watu wengi tulioko hapa tunaomiliki biashara, na mimi namiliki biashara. Mimi sina sehemu ya biashara ya kumiliki, lakini namiliki mji wangu. Kwenye mji wangu siwezi kufanya biashara, nafanyia sehemu nyingine. Hiyo hati kwenda kuichukua kwa mwenye nyumba, anakuambia hati ukapeleke manispaa, uweke kwenye mfumo manispaa. Hicho kitu hakiwezekani. Hiyo hati, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa kulingana na mazingira mengi hayana hati. Sasa ule mfumo unakataa kutoa leseni.
Biashara wa baa alivyosikia mkuu wa mkoa wetu amekuja huyu, tulitegemea neema kubwa sana kutoka kwake. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pia ili ulione ni deni kwa wafanyabiashara wa mabaa kwamba tunaamini na tunamwomba Mungu uendelee kudumu Dar es Salaam, ili at least hizi kero tunazozizungumzia ifikie mahali at least umekimbia nazo na umeweza kuzipunguza, hasa ile sheria ya mwaka 68 ambao wote hapa asilimia kubwa tulikuwa hatujazaliwa. Hilo ni moja. Lakini la pili, nilitaka nizungumzie uongozi wa umoja wa baa, na leo ndo nimemwona mwenyekiti kwa mara ya kwanza, na nimesikia pia kuna katibu kajitambulisha, sijui kama wako wawili tu au kuna wengine sijui. Lakini nilikuwa tunatamani sana hivi vikao viwepo mara kwa mara, kwa sababu kweli wafanyabiashara wengi wana kero, lakini inakuwa ngumu kwa sababu mazingira ya kumpata mkuu wa mkoa mara kwa mara inakuwa ngumu. Nikawa napendekeza kama inawezekana tuishushe hawa viongozi wetu wa mabaa, hawa viongozi ambao ndio wasimamizi wetu kama mwenyekiti wetu pale, ije hata kwa level pia. Nimesikia akiongea taifa, kumbe ni Watanzania nzima, ni wakubwa sana hao. Lakini kumbe tungeshuka tufikie kwenye wilaya, mfano tuwe na wawakilishi wa wilaya, labda kuna vikao tunaweza tukakaa nao bila hata mkuu wa mkoa, mfano ya tukawa na nafasi tunakaa nao tunazungumza mambo yetu sisi. Lakini pia hata vikao hivi vikashuka kwa level ya wilaya, tukawa basi tunakutana na wakuu wa wilaya kulingana na mazingira ya wilaya, kwa sababu ukweli mazingira yanatofautiana. Yaani lugha unayoiongelea Kinondoni inawezekana ikawa tofauti sana na Kigamboni, au ikawa tofauti sana na Mbagala mfano. Kwa hiyo tukiwa tunagawanyika kwa level hiyo, labda tunaweza tukaja na jibu fulani, lakini pia tukakusaidia wewe kama yalivyo matumaini ya watu wengi juu yako. Kwa hiyo nilikuwa naomba hiyo tu, sijui wale walipatikanaje wale viongozi wa kitaifa, lakini basi tufanye mchakato tukutane basi kwa level pia ya wilaya, labda vikao vitakuwa vingi na kero zitafika kwa haraka. Lakini pia si wote wenye uwezo wa kuongea katika umati mkubwa, lakini labda tungeongea kishikaji kwa level ya kiwilaya, labda lugha ingekuwa tungeweza kuzungumza zaidi. Kwa hiyo nilikuwa napendekeza hiyo tu, lakini niseme tu una deni na wafanyabiashara wa mabaa Dar es Salaam, na tunakuombea sana.
Mimi ningetamani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye kikao hiki hata wabunge na wao wangehusishwa, ingekuwa ni nzuri zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wakiwa kwenye miswada yao na mijadala kule bungeni, katika vitu ambavyo huwa wanavionea kupandisha kodi ni vilevi pamoja na sigara. Sasa mimi nafikiri kuhusu vilevi au vinywaji vingeweza visiwe vinapewa kipaumbele kikubwa kwa kupandishwa kodi, labda sigara, kwa sababu ukiangalia sigara ndio ina madhara makubwa zaidi kuliko hivi vinywaji ambavyo tunaviuza, kwa sababu inakuwa ni ngumu kweli hata kwenye uendeshaji, kwa sababu ukiangalia kwa siku hizi ukiangalia kreti ya bia ambayo ilikuwa inauzwa mwaka mmoja uliopita au miwili, bei zimepanda kwa kiasi kikubwa pamoja na pombe kali. Kwa hiyo naomba na lenyewe kikao kijacho katika hali ya maboresho, hata waheshimiwa wabunge na wao Ingekuwa ni vizuri zaidi na wao wawepo ili kusudi kuangalia, si kwamba tukianza kufikiria kwamba kitu gani cha kupandisha kodi wanakimbia moja kwa moja kwenye vilevi pamoja na sigara. Kwa hiyo ni ombi langu hilo. Lakini la pili ni kuhusu hawa wanaokusanya taka manispaa. Ningeomba swala la ukusanyaji taka uwe huru hata kwa kampuni binafsi, kwa sababu imekuwa kero saa nyingine unaweza kuita gari taka, unakuwa kama unaomba msaada, lakini wakati huo unalipa pesa, na kama waji kwa wakati, wakija bwana afya, kama kampuni au bar au restaurant, mnapigwa faini kwamba mmeweka taka kwa muda mrefu. Kwa naomba na lenyewe kama ikiwezekana, mheshimiwa, ili swala la kuzoa taka liende tu tufate utaratibu kama kuna makampuni mengine binafsi, ili kuwepo kuna ushindani wa kibiashara kwa wale ambao wataenda manispaa au watu binafsi ambao watakuwa wamesajiliwa kisheria. Lakini la mwisho niombe, inawezekana ni nje ya mada hii, mheshimiwa, naomba nikupe mwaliko kwa siku ya Jumamosi tutakuwa na anniversary ya Montana VIP Lounge pale Wazoil. Kwa mheshimiwa, naomba kuchukua nafasi hii kukualika uwe mgeni wetu rasmi, kwa sababu najua ni mheshimiwa msikivu, ni mkuu wetu ambao tunakupenda. Asante sana na karibu.
Asante. Haya, tukubaliane tunaendelea kuongea au